Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie kipenzi cha umma Habib Mustafa, si mwingine bali ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye nabii wa mwisho katika ulimwengu. Na pia leo ni siku ya Ijumaa. Tuko katika katikati ya mji wa Nairobi kule mashinani, na leo ni kama mwendo wa saa 11 katika saa za East Africa, yani Nairobi, Kenya. Mi kwa majina naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu na niko na kakangu hapa, naye sijui anaitwa nani.
Kwa majina naitwa Charles Ugachi.
Charles Ongachi. Asante sana Charles Ongachi, karibu sana katika mkutano. Ni swali gani ambaye ungetaka kutuuliza sisi Waislamu tuone kama tutaweza kujibu? Pia tukishindwa masheke wako tutafuata msikitini tuwaulize.
Nashukuru kwa nafasi hii.
Naam.
Nami nataka niulize maswali kidogo.
Naam.
Unapoangalia katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo kwanza pale ukiteremka chini, unaona kwamba wakati Mungu alipomuumba mwanadamu na akamweka katika shamba la Edeni, pale pale kabla hajaumbwa, Mungu aliona kwa mbali sana, akaona kwamba huyu mtu ataenda kuharibu.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Sasa ndio Yesu akasema kwamba umba huyo mtu nitajitolea kama kafara kwenda kuokoa huyo mtu. Alafu na ukiingia katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana 1:1-1 pale inasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno na neno ni Mungu. Ni kumaanisha kwamba Yesu ni neno, ndio Mungu tena. Nauliza hili, mbona Waislamu wao wanamwamini Muhammad?
Muhammad tunamwamini kwa sababu ni nabii wa Mungu kama Musa, kama Yesu, kama Yakobo, kama Suleimani, yani Solomon, Daudi. Tunamwamini hivyo, nabii wa Mungu na ni mtume wa mwisho kutumwa katika ulimwengu.
Haya, ngoja niulize tena. Mnasema kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu tena ni nabii.
Ndio.
Katika Biblia Muhammad utanifunuliaje katika Biblia unionyeshe kwamba Muhammad alikuwa anatabiri ama alikuwa anatabiri katika fungu gani ama Biblia gani ama kitabu gani?
Muhammad hajaandikwa kwa Biblia kwa sababu katika utabiri ndani ya Biblia hakuna nabii alitabiriwa kwa jina lake. Kwa mfano Yesu si alitabiriwa katika Biblia, katika Old Testament?
Alitabiriwa, maana
Ngoja kidogo. Alitabiriwa, si alitabiriwa? Tuelewane hapa.
alitabiriwa, ndio alitabiriwa,
Wakati alitabiriwa Yesu, alitabiriwa na jina lake lile atakuja kuitwa.
ndio
Wapi? Nitolee hiyo andiko.
Mwokozi.
Nitolee hiyo andiko.
Angalia hiyo Yohana wa kwanza, mimi nasema kwamba Yohana wa kwanza
Nauliza hivi, utabiri unakuwa the Old Testament inakuja kutimia the New Testament. Ama mimi nimekosea?
katika kitabu cha Isaya, ukiangalia Isaya 53, usome hapo kuendelea chini, utaona kwamba Yesu anatabiriwa kama ni Mwokozi atakuja kuokoa watu.
Hebu tusome hiyo Isaya.
53, tuanze ngapi? Moja, eh? Inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwololo na kama mzinzi katika nchi kavu, mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi zote kama kondoo tumepotea.
Haya, haya.
Sasa huyu ni Yesu aliyetabiriwa.
Huyo ni nani? Umejuaje ni Yesu?
Ni mwenyewe Biblia yenyewe imedhihirisha kwamba alichubuliwa, aliumizwa kwa ajili ya makosa yetu ili aje kutuokoa.
Ngoja kidogo. Hebu tuanze hapo juu. Unajua sasa wewe unakimbia mbali sana, unateremka huko.
Sijakimbia.
Hebu tuanzie hapo juu tujue huyo mtu anakaaje.
Nasema ni nani?
Kwa sababu ameelezwa vile anakaa. Ameelezwa vizuri vile anakaa.
Nasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri.
Nakuuliza hivi, naanzia hapo. Yesu alikuwa na umbo?
Biblia imeeleza vizuri kwamba
Nauliza tu andiko, mimi naenda taratibu tu. Mimi ni silolana. Nauliza Yesu alikuwa na umbo? Kwa sababu huyu tunaambiwa huyu mtu ambaye anazungumziwa hapo hana umbo na hana uzuri. Je, Yesu alikuwa na umbo na alikuwa na uzuri?
Yesu alikuwa na uzuri.
Alikuwa na umbo.
Ye ndio.
Na huyu anazungumziwa hapa hana nini?
Unajua Biblia, nataka nikuulize hapo.
Nataka tuwe taratibu.
Na mimi
Nataka tuwe taratibu. Na usitoke nje ya mada.
nataka na mimi nieleza.
Usitoke nje ya mada.
Nataka nieleze.
Na usieleze, Biblia yenyewe inajieleza, si ati wewe utakuja kufasiri. Yeye yenyewe inajieleza. Hiyo ni Kiswahili iko wazi kabisa, inasema huyu anazungumziwa hapa hana umbo wala uzuri. Kweli rongo?
Biblia haifichi kila kitu.
Asema inasemaje hapo?
Inafunua. Unajua Biblia, Biblia ni kama fumbo. Usipoelewa Biblia unaweza ukapotoa.
Kwa hivyo ule ameandika, ngoja kidogo, ule ameandika hapo amekosea.
Hajakosea.
Amesema huyu mtu ambaye anatabiriwa hapa hana umbo na hana nini?
Endelea.
Nauliza, hatuwezi kuendelea mbele kama tumeacha hii point. Mpaka tujue hii point huu ni nani ambaye hana umbo na hana uzuri. Mpaka tumjue ni nani.
Huyu anayezungumziwa ni Yesu.
Na kuuliza Yesu, kwa hivyo alikuwa hana umbo?
Yesu ana umbo.
Alikuwa na umbo hana? Na huyu anaambiwa hapa, anaambiwa hana nini?
Huo ni mfano anatoa katika Biblia.
Haijaandikwa mfano, hiyo ni maneno yako naongeza.
Sio maneno ya
Na Biblia inasema usiongeze wala ukipunguza, kwa sababu ukiongeza unapata mapigo na ukipunguza unapata mapigo.
sijapunguza.
Kwa hivyo usijaribu kuongeza hata nukta moja. Imeandikwa, iko wazi.
Ona, Biblia inadhihirisha wazi. Katika fungu la kwanza kuendelea ni maelezo inaelekeza kuongea kwa hiyo mtu. Ukienda pale chini ilisema kwamba, sikiza, nieleze, sikiza.
Nakuuliza hivi.
Pale chini ndio ikaleta majibu kwamba huyo aliyekuwa na hiyo huo fumbo ndiye aliyekuja akachubuliwa akaumizwa kwa ajili ya
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haijasema vile unasema. Na nyinyi ndio nyinyi mnasemaga, oh, Waislamu wakisoma Biblia wanageuza. Sasa wewe unaigeuza mchana. Wewe mwenyewe kama Mkristo unaigeuza mchana.
geuza.
Huyu anaambiwa hana umbo wala nini. Jameni, hapo siwezi toka mpaka unijibu hiyo. Hapo siwezi toka.
Jibu nimekuambia jibu liko hapa chini. Jibu liko hapa chini.
Haiwezi kuwa jibu iko chini na maneno ya juu hutaki. Sasa tunatoka hapo tunaenda chini kwa nini na hata hatujui huu mtu ni nani? Na tunaambiwa kwanza, ngoja kidogo, ngoja kidogo ndugu yangu. Hatuwezi kwenda hivyo. Andiko iko wazi. Inasema hana umbo wala hana nini. Nataka tuanzie hapo. Tukianzia hapo tutateremka chini. Lakini kabla hatujamaliza hapo hatuwezi kwenda chini. Mpaka tueleze huyu hana umbo ni nani? Huyu hana umbo kabisa. Unaambiwa hana umbo na si mzuri, si mtu mzuri. Sasa huyo ni nani ambaye hana umbo na si mtu mzuri?
Unajua Biblia haiwezi kumuita Yesu sio mtu mzuri. Maelezo yameeleza vizuri kwamba
Si maelezo tunasoma. Unajua watu wanakuona kwa runinga.
Biblia ndio wananiona.
Si ate wakuone ate udanganye useme ate ni maelezo.
Mimi sidanganyi.
Hatusomi maelezo, tunasoma andiko vile imeandikwa.
Ndio
Huyu mtu tunaambiwa hana umbo wala uzuri.
Biblia imeeleza wazi mzee. Unaona? Huyu ambaye anaelezewa ni Yesu. Unaona? Ndio maana amesema kwamba huyo Yesu huyo, aliye
Haijaandikwa. Jameni, jameni, watu wote wanakusikiza.
Haijaandikwa Yesu.
Hakuna pahali imeandikwa ni Yesu.
nani?
Wewe ndio unaweka maneno ni Yesu. Wala mimi sijaweka ni nani.
Huyo ni Yesu. Hapo siwezi kutoka. Siwezi kutoka hapo maana huyu ni Yesu aliyekuja kuchubuliwa.
Ngoja kidogo. Hebu tu nani? Hebu unajua mimi nitashindwa vile nitaendelea na wewe kwa sababu hutaki kujibu swali.
Nami
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huwezi kulazimisha kitu ambaye haijaandikwa kwa Biblia.
basi
Unalazimisha kitu ambaye haijaandikwa. Unasema unataka kulazimisha na kila mtu anasikia. Na unakataa, ni kuulizwa unasema ni hii na unakataa kabisa.
mimi nafuata maandiko.
Hakuna ufuati maandiko.
Huyu ambaye anasema
Ngoja narudia tena mara ya mwisho. Ni mara ya mwisho. Jamani, nataka nyinyi wote msikize. Hebu soma hiyo aya kuanzia mwanzo.
Tunasikiza.
Inasema 53:1, ni nani alisadiki habari tuliyoileta?
Inasemaje? Aha.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Aha.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri,
Tulia. Unaambiwa huyo ambaye anazungumziwa hana umbo na hana uzu.
wala uzuri,
Ngoja kidogo. Hana umbo na hana nini?
wala uzuri.
Huyo ambaye hana umbo ni nani?
Nimesema kwamba hilo fungu linalozungumzia hapo, huyo ni Yesu ambaye aliyekuja kudharauliwa, sio mtu mwingine.
Yesu ako na umbo.
Yesu alikuwa na umbo.
Mimi siwezi kutoka hapo. Biblia
Unajua, ngoja kidogo mzee, unajua hatuendagi hivyo.
siwezi kutoka hapo.
Sasa wewe pumzika tu pale, ufanye research, fanya research, fanya research yako, fanya research yako, fanya research yako, fanya research yako.
Lakini niende kufanya ni hivyo hivyo.
Mimi Mkristo.
Jina yako nani?
Inatosha Kristo.
Mimi naongea na mtu ambaye ako na jina.
Mimi Mwisraeli.
Kama huna jina basi hakuna swali.
Mimi Mwisraeli.
Kama hakuna swali
Wewe ni Muislamu? Passport yako iko wapi?
haya, ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unatakaje?
Mimi nakuja hapa kuuliza swali.
Uliza swali lako.
Nauliza hivi, mnasema Yesu si mwana wa Mungu kwa nini?
Sisi hatujasema Yesu si mwana wa Mungu. Nani amesema? Umesikia tukisema wapi? Ni andiko gani tumetoa?
Umekubali ni mwana wa Mungu? Ngoja, ngoja. Mumesema ni nyinyi hivi mnasemanga.
Mimi naitwa Hassan Kariuki na unaitwa nani kaka?
Steven.
Steven eh? Steven, ni swali gani ungetaka kutuuliza Uislamu? Labda kuna ile mambo tunafanyaga hujui, labda kuna mambo mengi yetu ya Uislamu hamjui. Na tukija hapa hamtaki kutuuliza maswali ya Kiislamu. Kila siku tunasemaga tuulizeni maswali ya Kiislamu ndio mujua naye.
Hiyo
In case watu wengi ukienda kumsomea Korani anasema mimi sitaki Korani, nisomee, siamini Korani, nisomee kitabu ya, na saa zingine hajabeba yake. Sasa tunafanya nini? Tunamsomea.
Na nyinyi mnaamini hii iko kwa Biblia ni ya kweli ama?
Kuna maneno tunaamini kwa Biblia na kuna ingine tunakataa.
Sasa nilikuwa nasema hata mkisomewa ile ya Biblia mzuri na haimufevi mtakataa. Kwa hivyo hata mngeambia wasomee fazi fazi mtakuwa mnawasumbua.
Wewe unaamini hii Biblia? Wewe unaamini hii Biblia?
Hii Biblia naamini ile maneno iko hapa ni ya kweli sababu ya hapa
Unaiamini? Ndio nakuuliza, unaiamini 100%?
hii Biblia naamini 100% sababu ya
Ikisema kitu, ngoja kidogo. Ikisema kitu utakubali?
wacha tuende haraka haraka. Wacha sitaki mrudishe hapa sababu najua lengo yenu. Nimemwambia
Sasa wewe umekuja kwe. Nani anaamini Biblia?
mimi ndiye naamini Biblia.
Unaamini Biblia? Ikisema kitu utafuata?
Na takubali.
Utakubali eh? Haya, tuende kwa.
Sasa usikubali, nimalize maneno yako ndio tuanze pale moja, sawa? Sasa nilikuwa nasema in short, kama kuna nafasi fulani za Biblia mnakataa na zingine mnakubali. Hata msomee Biblia namna gani mtakuwa mnachukua ile inafepa nyinyi na ile haifepi nyinyi mnakataa. Kwa hivyo hiyo that is wasting of time. Haya, wacha nikuje kwa
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, wacha sasa wewe unaenda speed, unaenda speed, unataka kukuongea ongea ukimbie. Mimi najua vile unataka kufanya. Wewe umesema unaamini Biblia, si ndio? Kama unaamini Biblia, wacha tuisome, iko hapa, watu wote wanaona. Twende tunaanza na Yesu kwanza, tunamuuliza. Wacha kwanza Yesu atupatie njia vile tutaenda. Yesu atupatie njia. 7:24.
Sasa mnajua Yesu namna gani nyinyi Waislamu?
7:24.
Yesu mnamjuaje nyinyi Waislamu?
Ngoja kidogo, 7:24 Mathayo. Tutataka kuona na kati ya wewe na mimi nani anaamini Biblia.
Sasa si Mkristo una hai.
Utakosaje kumwamini ndugu yangu?
Na tutaona saa hii tu, si kesho.
7:24 Mathayo inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Inasemaje? Yesu anasema ukisikiza maneno yake na ufuate maneno yake, wewe unakuwa ni mtu, wazungu wanasema ni mtu ako na brain, yani wewe uko na akili. Enda 26.
26 anasema, na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio. Na ukisikia maneno ya Yesu ukatae maneno ya Yesu, wewe unaitwa pumbavu. Yaani foolish. Sasa ajibu tuangalie.
Na nyinyi buri sababu mmekataa.
Kati ngoja kidogo, watu angalie. Nani foolish kati mimi na wewe? Na ni nani, ngoja kidogo.
Waislamu
Na ni nani ambaye ana akili kati ya mimi na wewe? Si 3 3 23. Mwenye nini mbili.
Kitabu gani mwalimu?
Luka 3:23. Mwalimu nikumbushe. Mwenye nini mbili. 3:11 Luka.
3:11.
Saa zingine kompyuta inapoteza virus.
3:11. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili. Hapa tunaambiwa mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini.
ana kanzu.
Wewe una kanzu.
Sasa shida ni kanzu. Kisha kanzu
Angalia, hii nasoma maandiko. Si ngoja kidogo.
mtakuwa muelewe.
Si umesema tumesema tusome kitu.
Sasa kanzu nataka kuniambia ni nguo.
Kwani ni nini?
Inamaanisha kama kuna
Kwani nini?
Hii si nguo.
kama wenzako wala shida msaidie.
We, hai, we, kwani mwandishi hapo? Mtu akija kwa mtu, kwanza kitu ya kwanza Biblia imekataza sana mtu kuja pahali akiwa na hasira. Na sitaki kusoma hiyo andiko.
Sina hasira.
Sasa kama huna hasira, kuja taratibu tusalimiane, tujuane. Mimi sikujui. Hata wewe unijui. Kujuana ni makosa. Ni makosa.
Sio makosa.
Kwa makosa.
Si makosa.
Kwa jina mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Joshua Musyoki.
Joshua Musyoki. Asante sana, karibu sana katika uwanja wa maswali. Swali gani ungetaka kutuuliza Waislamu sisi?
Nimeuliza swali moja tu. Hiyo maandiko umesoma, mwenye kanzu mbili ampie mwenye ana kanzu, inamaanisha nini kwako?
Si imemaanisha vile imeandikwa. Kwani imeandikwaje?
Aje, si explain watu wako hapo.
Hakuna haja ya kuexplain Kiswahili.
Ngoja, una explain nini na una explain na imeandikwa wazi?
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Ni Kiswahili hiki.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Kwa hivyo umekuja kwa hivyo huku anakuja na huna, ngoja kidogo.
Wacha.
Kwa hivyo huna swali lako, umekuja ku Haya basi wacha nichukue swali lingine.
Nimekuja, si ndio swali nilikuwa nauliza. Haya, kitu
Mimi sina hiyo time, sina hiyo time. Kama huna swali, ngoja kidogo.
kingine, wacha niulize swali lingine. Wacha niulize.
Kama huna swali, afadhali tu mwachie ule akona chance.
Maandiko yako wazi tu. Ni wewe tu unaamua tu kukomaa tu. 3:11 inasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Na ampe asiye na kanzu.
Asiye na kanzu.
Ampe asiye na kanzu.
Asiye na kanzu.
Kwanza unajua kanzu ni nini?
Mimi sina chochote. Haleluya. Sina chochote. Sasa mimi nimepata my brother hana kitu na mimi niko nayo, nafanya Mungu awe upendo.
Haijaambiwa kitu. Usile, unajua wachungaji anaona kama tunaharibu mambo ya sadaka. Si hatuharibu mambo. Hata nimeongea mambo ya sadaka hapa. Nani ameongea mambo ya sadaka? Mimi sijaongea mambo ya sadaka na hata sina haja kuongea mambo ya sadaka. Kwa hivyo sasa anaona tunaharibu soko hapa. Tujaharibu soko. Haya. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Wilberforce.
Wilberforce. Swali gani uko naye leo?
Swali langu
Najua leo uko na karatasi, nimeona umeandika maswali mingi. Sasa anza ya kwanza. Ulisema unaenda kufanya research jana.
leo tunaingia kwenye Quran.
Ah, Quran.
Yeah.
Haya tuanze Quran.
49.
Naam.
Quran.
Ngapi?
49, 46:9.
Sijui nitakavyofanywa au nitakavyofanywa nyinyi, ndio hiyo.
Huyo nani anaongea?
Haya, wacha tusikie tu. Si wacha tusikie andiko.
46:9.
Yes.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila iliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Sasa huyo si ni Muhammad anaongea?
Muhammad.
Muhammad. Sasa kama ajui atakalofanyiwa, tena anasema nyinyi pia sijui kitakachowapata nyinyi, alafu bado mnamwamini ni Muhammad, anawapeleka wapi?
Kwanza kitu ya kwanza, haya maneno Muhammad ameulizwa, amefunulia, amesemaje hapo chini? Amesema hebu rudia andiko usikie sasa maneno. Sikia maneno alafu sikiza, alafu nikueleze pole pole.
Au tuanzie 7 mwalimu.
Usianzie saba. Anzia.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Aha. Aha. Endelea.
Sifuati ila yalifunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu.
Aha. Aha. Kwa hivyo mtume hafuati ile anayofunuliwa na nani?
Afuati
Hafuati ila mambo ambayo yanafunuliwa na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo mambo ya kujua nani ataingia motoni ama peponi ni ya nani?
Anasema sijui ni
Ngoja nikupe mfano, ngoja nikupe mfano.
hebu rudi hiyo.
Ngoja nakupa mfano ndio uweze kufahamu zaidi. Utafahamu vizuri sana. Kwani Yesu anajua kila kitu?
Sisi tuko kwa Muhammad.
Na ndio nauliza, nataka nikupe mfano. Nataka nikupe mfano ndio uweze kuelewa.
Yesu ni mtume.
Je, si mtume hata yeye anajua kila kitu?
Nasema tuko kwa Muhammad.
Wacha nikupe mfano ndio nataka uelewe.
Mambo na Yesu baadaye.
Baba Yesu baadaye. Kwa hivyo Muhammad anangojea Mwenyezi Mungu amfunulie. Kwa hivyo swali ile aliulizwa na wale walikuwa wanamuuliza wale makureshi wa Maka ama wale makafiri wa Maka, akawaambia nyinyi sijui vile mimi nitakavyofanywa wala nyinyi mimi nitakavyofanywa. Sifuati ila niliyofunuliwa. Baadaye alifunuliwa ama hakufunuliwa? Muhammad baadaye akafunuliwa. Korani 40 40 43 40 40.
Na kilichokuwa kinazungumzwa ni kuhusu kutunga Qur'an.
Ndio hiyo anza yake sasa.
Alikuwa anaambia kwamba ameitunga Qur'an. Sasa hayo ni majibu alikuwa anawajibu makafiri. 40 40.
40 40 Korani. Sikia majibu yake sasa. Muhammad anasema hafuati mpaka afunuliwe. Alifunuliwa nini? Baada ya kuulizwa swali na kujibu wale makafiri, aliwajibu nini? Akangojea revelation, revelation ikaja, akawajibu namna gani?
40 40. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya sasa. Hiyo ndio ansa yake. Mtu ambaye anafanya makosa hata alipwa ila kulingana na makosa yake. Endelea.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Akafanyaje? No, unaona? Sasa wewe ukiwa ni mwanaume na wewe ni Muislamu na wewe ni mwanamke na ukifanya wema utaenda paradise? Wapi?
Wewe ndio unaongea.
Ndio nimeandikwa hapo.
Unanijibu jibu.
Kwa hivyo alifunuliwa ya kwamba Muislamu akifanya ubaya atalipwa ubaya kulingana na ubaya wake, na akifanya wema atalipwa kulingana na wema wake, na akifanya wema ambaye ni mwanaume au ni mwanamke na ni Muislamu wataenda wapi?
Aya 14:2.
Hapo tumeelewana?
14:2.
Ngoja kidogo, nataka sijamaliza. Hapo usikimbie. Hiyo ninakupatia mfano. Kwa hivyo manabii hawajui kitu mpaka wafunuliwe. Fungua hapa Biblia 24:36. Sikia sasa mwingine naye hajui, hata yeye hajui. Hajui na wewe ndio unamfuataga. Hata yeye hajui. Si nabii si hata anajua kila kitu. Ni ile mambo anaambiwa na Mungu, nenda waambie watu maneno haya. Lakini kuna mengine manabii hawajui mpaka wangojee revelation ikuje.
Na inasema
24:36.
Inasema 24:36 Mathayo, walakini habari ya siku ile
Mathayo. Inasemaje? Yesu ameulizwa mambo ya siku ya kiyama kutakuwaje? Akasemaje?
na saa ile hakuna ijuae,
Yesu anawaambia wale Mayahudi, hakuna mtu anajua mambo ya siku ya kiyama.
hata malaika walio mbinguni
Malaika wako na kwa Mungu karibu na Mungu hawajui.
wala mwana,
Wala mwana si ni Yesu. Si ni Yesu ndio mwana. Endelea.
ila Baba peke yake.
Ila Mungu peke yake. Kwa hivyo manabii wako na limitation. Manabii wote wako na limitation. Sio kila kitu ati nabii anajua. Wako na limitation, kuna mambo mengine hawajui. Unaona sasa, nafikiri umeelewa mpaka hapo.
Nimeelewa.
Haya, twende ingine sasa.
14:2 Yohana.
14:2 Yohana.
Yeah.
Haya. Na leo umejipanga.
Leo niko sawa.
Leo kuna kitabu kikubwa hapa. Leo hutaki mchezo leo.
14:2 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Inasemaje?
Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda na kuwaandalia mahali.
Kuna makao mengi.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia.
Mwaijua njia. Niambie mahali Muhammad pia amesema nyumbani mwa baba yangu kuna makao, kwa sababu anasema hapo nyuma, anasema sijui nitakachofanyiwa, pia nyinyi sijui mtakachotendewa. Huyu Yesu ametoa hoja yake, amesema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, naenda kuandaa makao nirudi nifanye nini?
Ngoja kidogo. Alienda kuandaa nini? Kwa hivyo kutoka aende ni miaka ngapi?
Sasa nimesema nimetaka unijibu.
Ndio mimi nataka nihoji hapo. Hapo siwezi wacha.
Unijibu.
Ngoja kidogo. Nitakujibu. Ngoja kidogo.
Yes.
Ya Muhammad nitakujibu. Hata usiwe na wasiwasi.
Yes.
Ya Muhammad nitakujibu. Tangu Yesu aende ni miaka ngapi?
Hebu ni eti
Tangu Yesu aondoke duniani ni miaka ngapi? Hebu takriban ni miaka ngapi?
sijui.
Tuseme kama miaka 2000. Ni kama miaka 2000 hivi.
Ni miaka mingi
Kwa sababu Yesu na Muhammad wameachana na miaka 600. Na Muhammad alikuja 6th century. 6th century. Ukihesabu 6th century na uongeze ile miaka ya Yesu 600 inakuja almost miaka 2000. Kwa hivyo hiyo miaka 2000 tangu aende hajawahi pata makao.
makao, lakini
Kwa sababu kama angekuwa ameshapata makao angekuwa ameshafanyaje?
aya kanionyeshe mahali Muhammad amepata makao basi anaopeleka.
Muhammad makao iko na tumeambiwa.
Leta.
Kwanza Muhammad ukauliza kama ni njia. Kwanza Muhammad ni njia kweli kabisa. Anasemaje? Qur'ani 6:126.
Au walikuta kuko kumekodishwa.
Sita. Sita ngapi mwalimu?
6:126.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje mwalimu wangu?
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Kumbe Muhammad naye anasema hii Uislamu ndio njia iliyofanyaje? Iliyonyooka, haina kona. Haina kona kona, ni njia straight. Na hiyo njia ya straight inapeleka mtu wapi? Korani 43:68.
Mwalimu, tumegamalizia hapa kidogo.
Haya, malizia.
Watu wema watapata nyumba ya salama kwa Mola wao,
Unasikia? Watu ambao ni wazuri katika Uislamu watapata nyumba ya salama, that is paradise, yani tunaitaka janna, ama paradiso.
naye ndiye mlinzi wao mwenye kuwasimamia yao kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyatenda.
Unaona sasa? Kwa hivyo sisi njia tuko katika njia straight. Na tukitoka hapa duniani tunaenda katika nyumba ya salama. Hiyo nyumba ambayo sisi wao walikuwa wanasema mambo ya nyumba, wao wanasema nyumba. Si yetu si nyumba. Sisi tunakuwa wafalme. Sisi Waislamu tukitoka hapa tukienda huko kwa Mungu tunakuwa wafalme. Korani 15:47. Sisi ni wafalme.
Twende kazi.
Soma baba.
Twende. Leo uwanja si mzuri.
Soma. Soma.
15:47.
Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Na tutaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao,
Yaani katika ile chuki ilikuwa hapa duniani kule paradise hakuna mambo ya chuki, hakuna kuchukia huyu ama mtakuwa nyote mnapendana. Endelea.
na watakuwa ndugu wenye kupendana
Tena kule peponi pale zitakuwa mandugu
Kule pepo.
waliokaa juu ya viti vya kifalme,
Waliokaa. Kwa hivyo kule sisi ni wafalme. Wao wanaenda kwa nyumba, nyumba hata haijakuja, alienda kuleta hajalete. Yetu iko tayari, nyumba ya kifalme. Endelea, maliza chini kidogo.
wameelekeana wakizungumza na kwa furaha kubwa.
Unaingia kwa furaha kubwa, maliza.
Inaendelea kusema haitawagusa humo taabu wala pia humo hawatatolewa.
Hakuna kuko hatutolewi sisi, tukiingia tunakaa permanently. Haya, lete swali lingine.
38:5 Quran. Sasa ndio tujue mnaenda kukaa mkifanya nini.
Haya, dhambi. Haya, tuendelee.
38:5 Quran.
Haya, sawa sawa. 38:5 na walisema, mimi najua pale unaenda.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi na mwenye kurehemu. Oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Hebu rudia sauti.
Oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu. Bila shaka hili ni jambo la ajabu.
Hili ni jambo la ajabu. Miungu yote ikuwa Mungu mmoja ambaye ndiye Allah.
My friend, ngoja kidogo.
Ndio sasa anaabudiwa.
Unaelewa Korani?
Sasa hii miungu yote si tuko na
Unaelewa Korani? Ngoja kidogo. We, msomaji,
Nipo mwalimu, nipo.
hebu anzia moja tuteremke pole pole mpaka 5. Kumbe yani wewe umeandikiwa tu haya tu, ati nenda uliza hivi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Ngoja tusome sasa, sikia sasa.
inasema Sad
Tunaanza operation sasa hiyo haya.
Swad, na hapa kwa hii Qur'ani yenye mawaidha. Lakini wale waliokufuru wamo katika majivuno na upinzani, ushindani,
Kwanza kuna watu ambao wamekufuru, wanashindana saa yote, endelea.
hawataki kufuata mawaidha hayo. Tumeziangamiza umma ngapi kabla yao, wakapiga kelele wakati huo,
Mungu anasema ni watu wangapi walikuwa hapa duniani tuliwaangamiza na tukasahau mambo yao.
huyu ni Mungu anaongea.
lakini wakati wa kuokoka ulikuwa umekwisha kupita, na walistaajabu kuwajia muonyaji anayetokana na wao.
Sasa habari inaanzia hapo sasa. Habari hapo ndio inaanzia sasa. Na walistaajabu.
Wakasema makafiri,
Wakasema makafiri, kumbe hao watu ambao wanaongea na wanasema mambo ya miungu ni akina nani?
makafiri, wakasema makafiri, huyu ni mchawi muongo.
Kwanza wakamtukana mtume, wakasema huyu ni mchawi muongo, kwa sababu Muhammad alikuja akawaambia, jameni, hii miungu mnaabudu hapa, mmejaza hapa miungu 360, hii si miungu, ni masanamu. Sasa wale makafiri wakasema, kwani wewe unataka kutuambia tuache hii miungu yetu yote tuabudu huo Mungu wako moja Allah?
Sitaremuka chini sasa.
Oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Lo! Sikia vile makafiri wanasema. Wanasema yani huyu amefanya haya miungu yetu ya masanamu hii yote iwe ni Mungu mmoja peke yake.
Bila shaka hili ni jambo la ajabu.
Hii ni jambo la ajabu, wanasuka wale makafiri wanasema hivyo.
Na wakaondoka wakubwa wao wakiwaambia wasikilizaji maneno ya Mtume, nendeni zenu msimsikilize huyo.
Unasikia? Mpaka wanaambia wale watu walikuwa wanamsikiza Muhammad akiongea, wanaambia toka hapa wewe, nenda wachana na hii mtu. Huyu mtu anakuambia tuache miungu yetu, tuabudu Mungu wake moja.
Ngoja.
Umeelewa mpaka hapo?
Hapa kuna uchangamufu, unachanganya.
Haya, changanyua.
Imeandikwa vizuri, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja.
Nani anasema haya maneno?
Huyu ni Muhammad.
Rudia hapo.
Mwenyezi Mungu alikuwa na
Rudia, rudia.
Nani?
Kama uelewi rudia tu.
Mwenyezi Mungu alikuwa ananukuu yale maneno makafiri walikuwa wanazungumza.
Ni Mungu ndiye alisema, aliongea hivi.
Ni maneno makafiri walikuwa wanasema, wanamjibu Muhammad.
Makafiri ni akina nani?
Wakasema, kwani wewe hujui makafiri?
Siwajui.
Makafiri ni wale watu hawana dini yoyote.
Hawana dini.
Mapagani.
Mapagani.
Mapagani si unawajua? Sasa kama unawajua unaniuliza kwa nini?
Nawajua.
Makafiri wako kila pahali. Hata kwa Biblia iko makafiri. Ama hujaiona?
Wako najua.
Zimeandikwa kwa Biblia.
Sasa haya ni maneno.
Makafiri ni wale watu wewe si Mkristo. Wewe kwani mimi ni Muislamu? Sio sisi. Hawa ni makafiri ambao hawana dini, hawana lolote.
Aya 39:29 Qur'an.
Haya. Ala, anachekesha leo.
Suratu Zumar
Oh, tumeenda sana. Hata ameshamaliza.
Tuko nje sana.
Oh, sawa. Haya.
29 39 29.
Yes. 29 ya.
Inasema Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu anakupigia mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanagombana.
Sasa swali langu ni moja. Mungu ako na mfano?
Anakupigia mfano. Si Mungu ana mfano. Jameni, unajua Kiswahili, unajua Kiswahili kilitoka upande ya Tanzania huko Unguja, upande ya Zanzibar.
Inasema Mwenyezi Mungu amepiga mfano.
Kikaja hapa kikapanda, kikatoka kikaingia bara. Kilipoingia bara kikaanza ikakuwa na malaria. Ndio naona kama mimi ni Mkikuyu nikitaka kusema mbili nasema bili. Unasikiaga hivyo? Na ukienda upande hapa Ukambani unasikia wanasema malikuya, malikuya.
Maliza hiyo script. Msomaji.
Unasikia? Sasa sikiza, kikaenda sikiza kwanza. Kikaenda hivyo Kiswahili kaingia Uganda, kikashikwa na typhoid, kikaingia Kongo, kikakufia huko. Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili sio lugha yetu.
Aya msomaji.
My friend.
Endelea.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika.
Ngoja kidogo. Nani wanapiga mfano?
Eh? Tunasoma maandiko.
Nani mwenye kupiga? Nani anakupigia mfano?
Hii ni Qur'an.
Ndio mimi nasema
Inasema Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa mtu mwenye mabwana.
anakupigia mfano. Ni mfano Mungu.
Amepiga si anakupigia. Amepiga si anakupigia.
Haya, soma nani?
Tusigeuze maneno.
Haya.
Sio amepiga, ni anakupigieni.
Haya. Anakupigieni mfano.
Sio amepiga.
Namna gani ndugu yangu?
Sasa hii Qur'an tofauti na hii.
Tofauti basi yule alikuandikia, hakuandikia vizuri.
Amekupigia. Sasa mimi ndio nimeandika
Hakuandikia vizuri. Kitabu iko hapa. Korani yenyewe iko hapa.
hii hapa hii.
Iko hapa, hii iko hapa, original iko hapa. Ndio hii Kiarabu na hii Kiswahili. Siweke kitu kingine.
Haya, kaendelea msomaji.
Hili neno ni kitendo ambacho kinaendelea. Dharaba ni kitendo ambacho kinaendelea, kilipo na kinaendelea.
Sawa.
Sasa ulikuwa unataka nini hapo kwa hiyo?
Mwenyezi Mungu anakupigia mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu. Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah. Lakini wengi wao hawajui. Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Haya, point yangu ndio hii. Alhamdulillah ni nani? Inamaanisha nini? Maana ya alhamdulillah inamaanisha nini?
Suleimani, hebu mueleze huyu kwa sababu ananichekesha, anafanya nicheke sana.
Mniambie. Ah, yes.
Ukisema alhamdulillah manake ni neno huwa lina tamko la kushukuru, la kumshukuru Mungu.
Kushukuru Mungu. Sasa utashukuruje Mungu?
Ndio maana neno ndio maana lilokuja mwisho limekuja shughulika na mabwana wawili. Mfano uliopigwa ni kuhusu ya kwamba mabwana wawili, mmoja na washirika wawili na mwingine hana washirika. Jibu lilokuja mwisho, conclusion, baada ya alhamdulillah ni kwamba basi shughulika na bwana wako mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu.
Sasa Mwenyezi Mungu utashukuru aje Mungu?
Sisi wanadamu ndio wanashukuru Mungu. Ndio sisi tunakuwa ndio unaona kila Muislamu anasemaga alhamdulillah. Ngoja kidogo. Nikishakula chakula nasema alhamdulillah. Nikishaenda safari gari nifikishe salama, naambia nikishashuka kwa gari na nimefika pale nilikuwa naenda, nasema alhamdulillah. Nikipanda ndege niende kama Uganda, nikishuka tu kwa kiwanja ya ndege, nikishuka hapo nasema alhamdulillah.
Ni wewe unaongea, lakini mwanzo amesema Mwenyezi Mungu amepigia, lakini itakuwaje nafika mahali nasema alhamdulillah?
Kwani hutaki shukuru?
Mungu atashukuru.
Ngoja kidogo. Sio Mungu anashukuru. Huu ni mtume. Huu ni mtume. Ngoja kidogo. Huyu ni mtume. Hebu nisikize mimi. Huyu ni mtume anafunuliwa, anaambiwa na Mwenyezi Mungu vile atasema. Unasikia sasa? Hey, Mungu ati ni yeye anasema ati yeye, kwani wewe Mungu akikufanyia mambo mazuri unasemaga aje?
Hapana, hizi
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nikuulize kidogo. Ngoja kidogo. Wewe Mungu akikufanyia mambo mazuri unasemaga aje?
Unaona?
Ninakuuliza, si ujibu tu.
Hii ni kutegwa nategwa najua. Sawa. Najua hapa nategwa, lakini sikubali kutegwa. Hapa imesema Mwenyezi Mungu amepigia, kumaanisha ni yeye ndiye amefanya.
My friend,
alhamdulillah bado ni Mungu.
Kama huwezi kuunderstand kitu, unaiwacha tu. Kama huwezi kuunderstand kitu, unawachana naye.
Lakini mimi najua.
Wewe uelewi na hutaki kuelewa. Hata ukielezwa hutaki. Unabisha tu, unabisha tu, unabisha tu. Tumesha kueleza kila kitu na hutaki. Sasa tufanyaje? Leta swali lingine. Tulia. Maswali waje karibu.
Wenye wako na maswali mkae rada bana. 2:97.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Umesema unategwa.
Mpaka mnanichanjia mtu.
Najua kijana.
Huyu pia atatoka walete
Bismillah. Naam, lete swali yako.
Asante. Sasa swali langu limekuwa 2:99 Quran.
2:99.
Yes.
Qur'ani.
Yes.
99 ama 90?
Kwa Kiingereza 97.
99 sio 97. Wacha tumfunze na Kiingereza inaitwa 97. Kuna 99. Umesema 99. 99 kwa Kiswahili
ni 99. Okay. Haiwezi mwaga.
Haina shida. Wewe tulia, kuwa mpole. 97. Kabla hujauliza swali naijua, na vyenye utauliza najua. Unaona eh? Nimeajibu.
Kuna wengine hawajui, ndio maana tunasoma.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Anamfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiwapelekea Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kafanya kwa kupenda kwake.
Hebu rudia hiyo statement vizuri. Pole pole, kuna mtu mahali hajakusikia.
Sema anamfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa niulize swali langu. Utashindana aje na mtu wakati yeye ndiye anafaa, yeye ndiye anakuletea Qur'an?
Hauwezi kushindana naye, wala mtume hajashindana naye. Tunaambiwa anayemfanyia ushinde Jibril. Manake kuna watu walikuwa wamemfanyia ushinde Jibril kwa chuki zao, mbona analeta utume kwa Muhammad hajaleta kwao? Sasa tatizo yako ni gani haswa? Ni hawa ambao wanaomfanyia ushinde Jibril au wanamkataa Jibril ama nini?
Waliompa Qur'an.
Wenye walileta Qur'ani wakati wanashindana na yeye.
Aliyeleta Qur'ani ni malaika Jibril. Ameleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu walikuwa walalamika, mbona ikuje kwa Mtume Muhammad?
Kwa nini walilalamika? Wanamshukushuku, wanasema mbona ikuje kwa Muhammad?
Hao waliomshuku, piga fanusi yake asikie vizuri.
Ufafanuzi wake unasema Mayahudi.
Sikiza, wanatajwa ni kina nani hao waliolalamika? Hiyo 97 anakueleza maelezo yake, sababu nuzuru ili iteremke ni nini. Unajua wewe ni saa kuelewa mahali umetoa hizi zote, wala sina shaka nayo.
Unaona hawa Sabato ni saa dili nao kabla hata wajafika kwako, na ukiwataka waambie wakuje hapo moja kwa moja. Soma vizuri asikie kisa
Tunawajua sana hao
Twende kazi, twende kazi.
ni gani ilitokea.
Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mayahudi, sikiza, Mayahudi katika hila zao za kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
walimuuliza,
kwanza walikuja kwake wakamuuliza Muhammadi,
malaika gani aliyekuletea wahai?
wanamuuliza malaika gani anayekuletea wahi, maanake anayekuletea ufunuo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Jibril.
Mtume akawaambia ni malaika Jibril. Wakasemaje?
Mayahudi wakasema, lo, huyo ni adui yetu, hatumtaki.
Hey, Wakasema huyo Jibrili ni adui yetu, hatumtaki.
Lau kuwa malaika mwingine ndiye aliyekuletea wahai tungekufuata.
Wao wanasema lau kama angelikuwa malaika mwingine sisi tungekukubali, kwa sababu Mayahudi wanaamini unabii unafaa kukaa kwao peke yao. Sasa ndio walistuka, mtume analetwa ambao ni Mwarabu ambaye si wa ukoo wao, ametokana na wao. Wao wanaamini manabii wote wanafaa kutoka kwa lineage yao, ndio wakawa na shaka na mambo ya malaika Jibril, wala sio mtume anashaka naye wala nini, na Mwenyezi Mungu hufanya anavyotaka. Sasa wao walikuwa wanataka Jibril awaletee wao, asipeleke upande wa Arabu, apatie Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Okay, swali la mwisho. 47:19.
47:19 Qur'ani.
Yes. Msomaji, soma.
47:19. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
Hey. Asante.
Sasa naomba munieleze hii ni dhambi gani yenye nasema wanaume na wanawake Waislamu.
Madhambi tunafanya mengi.
Nyinyi Waislamu.
Madhambi tunayo mengi. Hakuna ama Wakristo hamnanga dhambi?
Ah, si nimesema Waislamu.
Na ndio nauliza, kwani Wakristo hamnanga dhambi?
Sasa Waislamu.
Sisi Waislamu kabisa, sisi Waislamu tulia, haina shida.
Nimesema Waislamu. Haya, hata rudia nani?
Sisi Waislamu ni kweli ni wanadamu, tunakosea, tunaomba tusamehewe na Mwenyezi Mungu. Kama nyinyi Wakristo hamkosei, basi msiombe kusamehewa. Sisi tunamuomba Mungu atusamehe. Kama leo naweza enda nikatukana mtu, nimetereza mimi mwanadamu, inabidi nimuombe Mungu msamaha. Nikaenda labda nikapiga mtu, nimemkosea, naomba Mungu msamaha. So sisi ni binadamu, tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. 66:8 Qur'ani. Sisi Waislamu 24 hours lazima tuombe msamaha kwa Mungu. Lakini nyinyi Wakristo inaonekana hamna dhambi. Sijui mwafanya nini hapa duniani. Manake wewe ni kama hutaki kuomba msamaha.
Ikikuwa kidonda uzaa inatoka.
Hakuna shida. 66:8.
Naona uzaa inatoka.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi mlioamini,
Enyi mliamini,
tubuni kwa Mwenyezi Mungu
tubuni kwa Mwenyezi Mungu.
toba iliyo ya kweli.
Sisi tunatubu kwa Mungu toba iliyo ya kweli. Sisi ni watenda dhambi, sisi sio wasafi. Yaani ati wewe unatembea wewe ni msafi duniani, hamna. Wewe mwenzangu, wewe mtenda dhambi pia.
Hamna binadamu aina hiyo.
Sisi hakuna binadamu ambaye yuko hii duniani anafanya wema asifanye dhambi. Usidanganywe. Wote hapa mna midhambi hapa. Midhambi iko. Ni unaomba kwa Mungu magufira, unamuomba Mungu atusamehe. Kwa sababu hata kuna vitu vingine unakanyaga huku chini, unaua wadudu haujui, ni dhambi unafanya. So tuna midhambi sisi wanadamu. So sisi Waislamu tunaambiwa hapa duniani lazima tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Maanake sisi twateleza binadamu bana, sisi sio malaika walioumbwa ambaye hawafanyi dhambi, malaika peke yake. Sisi wanadamu bana tunafanya midhambi bana.
Pana, ngoja. Mzee kidogo.
Hakuna shida.
Wewe ulishindwa kwa nje kidogo. Sasa nani akasema malaika wakosei? Umesema malaika peke yake wafanye.
Katika kuumbwa sisi Waislamu vyenye tumefundishwa, malaika wameumbwa ni viumbe ambayo hawafanyi dhambi. Malaika kulingana na sisi Waislamu. Kwa sababu sisi wanadamu ndio tunafanya makosa, na ndio unaona aliyeteleza wa kwanza ni mwanadamu. Alipoteleza sisi tunatokana na yeye, na sisi huwa tunateleza. So sisi Waislamu huwa tunateleza kwa sababu sisi wanadamu. Sasa
Malaika akapewa huria, lakini binadamu alipewa huria. Anaweza kutenda mema, anaweza kutenda maovu.
kabisa mwanadamu anatenda wema, anatenda maovu, na ndio unaona wanadamu ndio hivyo tulivyo.
Na sisi huwa tunakaa tukiomba mara 5 kwa siku, tukienda bado tunaomba dua Mwenyezi Mungu atusamee madhambi ambayo tunayajua na yale ambayo hatuyajui. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kila siku, hata hapa tukimaliza tunasema Mwenyezi Mungu atusamee kama kuna mahali tumeteleza, Mwenyezi Mungu atusamee. Sisi wanadamu bana. Sasa wewe inaonekana unanga dhambi wewe, sijui unafanya nini duniani.
Hapana, sijasema eti mimi sina dhambi.
Umekanyaga sana wewe.
Nimeleta hiyo hoja kwa sababu nimesema Waislamu wanawake na Waislamu wanaume wako na dhambi.
Kabisa.
Sasa ndio julikane mko na dhambi, kumaanisha dhambi nayo imesitiri, imekuwa mingi.
Na ndio tunaomba. Ala, hakuna mahali imesema imekuwa mingi, tulia.
Dhambi imekuwa kubwa. Ndio ithiri ya kwamba mtu fulani ako na dhambi, hiyo dhambi itakuwa imezidi.
Hakuna mahali inasema ati tuko na dhambi nyingi, hapana.
Na mbone ziseme Wakristo pia wako na dhambi, imekiri Waislamu tu wanawake na wanaume.
Imesema tu hakuna shida. Sisi na ndio nikakufunza kuwa sisi Waislamu tunafanya makosa, tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na tumeruhusiwa kuomba tauba kwa Mwenyezi Mungu. Unaona, mwanadamu huwa anateleza. Na nipata vizuri? Waraka wa Yohana tukisema hatuna dhambi tuwajidanganya 7:20 Mhubiri kwanza nisomee hiyo.
We, swali
Hakuna binadamu ambaye yuko hapa. Tulia wewe.
lisitoke msituni liingie kwa uwanja. Kama mtu ako na neno aingie kwa uwanja.
Hakuna shida. Hakuna shida, sawa. Hakuna shida.
Kama mtu ako na neno ainue mkono akuja hapa.
Hakuna shida. 7:20 Mhubiri.
7:20 Mhubiri anasema, Mhubiri, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani.
Naam. Bila shaka. Rudia vizuri ndio asikie.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Hakuna binadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye afanya mema
ambaye kazi yake ni kufanya mazuri
asifanye dhambi,
asifanye dhambi. Hiyo binadamu hapatikani hapa duniani. Ati wewe kuanzia uzaliwe wewe unafanyanga mazuri tu.
na hatarajii kupatikana.
Na kama yuko wapi ainue mkono. Mwenye ati yeye anafanyanga mazuri tu, hajawahi fanya dhambi. Kuna mugani huyo hata midhambi mingi. Sisi wote wanadamu wanateleza. Hakuna binadamu ambayo yuko perfect. Sawa? Hakuna. Na wale ambao unaambiwa wanasema wako perfect ni wasafi, ni watu waovu hao. 64, 65:4 kitabu cha Isaya. Kuna hao watu waovu ambao wanajifanya wao ni wasafi, hamna. Kila binadamu anateleza.
Na manabii walikuja kwa hao watu wabaya.
Na manabii walikuja ili kuwaweka hawa watu, ukifanya makosa omba Mungu msamaha hivi na hivi. Mbona tuko hapa duniani? Hapa duniani tunateleza bana. Sikiza habari 65:4.
65:4 kitabu cha Isaya kwa kuandika nabii.
Google kabisa, Google kabisa.
Ni watu wa Google hawa. Watu wasemao, simama peke yako,
Watu ambao wanaosema simama peke yako.
usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Sasa hawa watu ambao wana hii tabia kusema wao ni watakatifu kuliko watu wale wengine. Mimi sijasema mtakatifu kuliko watu wengine, hapana. Mimi nimekwambia binadamu bana, twateleza. Sikiza habari.
Watu hao
Watu hawa ambao wanaosema simama peke yangu, mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao, wao watu ni moshi puani mwa Mungu.
ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
Moto ambao unawaka mchana kuta. Hao watu wanajiita watakatifu. Hamna binadamu aliye mtakatifu. Hata ule baba mnamuita baba mtakatifu pale Roma anafanya midhambi.
Hata Yesu alikataa
Hata Yesu alikataa kuitwa mwema kwa sababu aliye mwema ni Mungu.
Kubali na
Sasa hata wewe sio mwema.
kubali na nyie.
Sasa Yesu mwenyewe kakataa kuitwa 18:18. Amekataa kuitwa mwema kwa sababu wanadamu huwa twateleza. Yesu alienda akalaani mti. Aliulizaje mti nini? Wakati sasa mti kukosa matunda unaulaani, unaulizaje?
Sababu kuwa na matunda.
Na mti ni makosa ya mti ama
makosa yake mti.
Hapa aliwakosea nyinyi.
wakati wa mazao ijafika?
Hapa aliwakosea nyinyi.
Yesu hakujua msimu wa matunda.
Alikosea miti kwa sababu miti msimu wake ijafika kuzaa. Miti inazaa na msimu. Tulia kwanza. 18:18.
Ai, bwana nyinyi.
Inasema 18:18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Sikiza, mtu mkubwa mmoja aliuliza akisema, tena amekuja kwa Yesu anamwambia wewe Yesu ni mwema.
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu tena mbona wewe unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Yesu anasema hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, naye ni nani?
naye ndiye Mungu.
Mungu peke yake ndio mwema. Hao wengine wote twafanya midhambi shehe.
Tayari sana.
Tusidanganyane hapa hapa. Yaani Mungu akiamua kufungua uchi yetu hapa, wewe ni Mungu tu anatustiri bana. Wewe tuna watu wana midhambi bana. Sasa sisi tunafanya tunaenda kutubu kwa Mungu na hatuelezi binadamu.
Sio kama kule nilikuwa zamani, tulikuwa tukienda kueleza father, unapiga magoti unaeleza father, ilikuwa unafanyanga Alhamisi, unamwambia jana nilizini, niliiba, anakwambia nenda useme baba yetu uliye mbinguni mara 20, mwanangu umesamehewa. Hapana, sisi tunamuomba Mungu msamaha kwa sababu hata huyo tunayemueleza huyu binadamu atakuwa na midhambi yake. Sisi tunaelewa kwa Mungu, tunamwambia Mwenyezi Mungu atusamehe na anatusamehe. Ndio hivyo.
46:29 Qur'ani.
46:29 Qur'an.
Yes.
Bahari kubwa hii.
Hiyo ni hatari. Kinonda kinatibuka saa hii. Hiyo imeenda.
Oh, inasema Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao kuwaonya.
Naam.
Achi hapo. Kwani majini ilikuja kusikiza Qur'an?
Si imesema ilikuja ikasikiza?
Ili isilimishwe ama
Rudia. Rudia. Unajua andiko liko wazi la Qur'ani.
Ni Kiswahili liko wazi tu, ila na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
ni Kiswahili ya, niko naye pia. Twende.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao kuwaonya.
Kuwaonya.
Hawa wamekuja wakaisikiza Qur'ani. Kwa mfano majini wako hapa wanasikiza mjadala, kama una habari
Majini iko wapi inaweza onekana?
huwezi ona. Hata malaika wako hapa wanasikiza. Unanipata vizuri eh? Ni viumbe ambao hawaonekani lakini wana exist kila mahali, namna tulivyofundishwa katika elimu ya Uislamu. Kwa mfano nyinyi wanga mnawatoa pale kanisani lakini hamwaoni, na sijui wanakujanga kusikiza nini kanisani, kwa sababu kila Sunday nasikia pepo toka in the name of Jesus.
Hawaishagi hawa
Mtu anapiga na aishangi, mtu anapiga kelele. Sasa nashangaanga na hamuwaoni. Unaona? Sasa wao wamesikiza na wacha hawa wanasikiza.
Oh, sasa.
Shetani mwenyewe anaijua Biblia vizuri na alihojiana na Yesu kuhusiana na Biblia maandiko. Shetani msomi, majini pia wasomi.
yule kidumu.
4:1 kitabu cha Mathayo. Usicheke na kupeleka elimu nzito leo.
Tuko fiti baba, leo twende.
Shetani anatoa andiko, Yesu anatoa andiko. Wewe unacheza. Shetani msomi. Hivi wewe unadhani wewe ni msomi kuliko Ibilisi? Wewe
4:1 Mathayo.
Shetani mwenyewe msomi, sikiza habari zake.
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Tena sikiza, amepatana na kidume mwenyewe Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia,
Sasa Ibilisi amekuja kwa Yesu, anamwambia Yesu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Yesu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu. Hiyo ni andiko Yesu ametoa. Sawa eh? Malizia usikie naye.
ila kwa neno iko kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Haya, usasikie na Ibilisi atatoa ya kwake. Malizia.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
Sikiza sasa, Ibilisi anatoa andiko. Anasema wewe kama wewe ni ujitupe chini kwa sababu imeandikwa. Imeandikwa nini?
atakuagizia malaika zake,
Atakuletea malaika zake
na mikononi mwao atakuchukua,
na mikononi mwao watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu ametolewa andiko na Ibilisi. Yesu akajibu Ibilisi anasemaje? Tulia.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa,
Sikiza hapo, wanadili na maandiko, hakuna mambo ya tia kusikia. Ibilisi anachomoa yake, Yesu anachomoa yake. Sikiza habari.
tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi
Sikiza, Yesu naye akachomoa yake akasema ndio hivyo umesema ni kweli, lakini imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. So Ibilisi anajua, so majini wanajua hizi vitabu.
Sasa kama wanajua, ndio maana hapo nyuma umesema huwa tunazitimua sisi wa Kristo hatuwezi entertain na majini.
Unanipata vizuri eh?
Ndio maana saa hii kidogo
Neno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata Ibilisi anayajua maneno yote ya Mwenyezi Mungu. Unanipata? Na hawa majini Hamjaijua kuwa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, hawaja exist ya duniani hivi hivi, hapana. Mwenyezi Mungu anajua riziki yao, Mwenyezi Mungu anajua watakufa lini, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu na amewaleta kwa lengo gani. Mungu hawezi lete kitu ambao hakina lengo.
Haya. Sasa swali langu limekuwa hivi kwa ajili ya ile majini yenye inakuja kusikiza Qurani wakati mnasoma. Kwa sababu inajua ikisikiza Biblia hiyo ni moto inakatwa. Biblia haiwezi entertain na majini. Haiwezi.
Hakuna shida.
Huwezi sema Luka chapter 1 inaenda. Ukisema sijui eti inshallah sijui nini, eti Qurani sijui chapter 7 inaingia, najua huyu ni mwenza, huyu ni mwenzangu.
Hakuna shida. Hakuna shida. Nataka nijue imani ya Wakristo wote wengi wanaamini Yesu ni mtoto wa nani?
Si tuko kwa majini bado.
Na ndio nataka nirudi kwa majini.
Ndio tunaenda huko huko.
Tuko kwa majini.
Nione kama pia nao wana imani kama wewe.
Sasa Yesu ni jini, ndio tuende kwa Yesu.
Ndio nataka nijue kwa sababu katika Yesu wanafunzi wake kuna mmoja alikuwa ni jini, hata sio mmoja, wawili ambao ni shetani.
Leta. Leta.
Naleta kidogo hapo, nataka tuende polepole.
Na yeye mwenyewe ndiye alikuwa amemchagua.
Tena alimchagua, tutakuja baadaye.
Leta hoja.
Nataka tuende polepole tusirukaruke. Kwanza hawa mapepo ambao mnasema mapepo wachafu, imani yao wanaamini kuwa Yesu nani?
Hebu rudia swali.
Mapepo wachafu, wale wachafu wanaamini Yesu ni nani?
Sasa kama sisi wa Kristo, mimi on my side mimi sijui, mimi
Marko 3:11.
3:11 Marko kwenye kuandika. Sikiliza huko, achana kwanza na Google kwanza mdogo.
Wachana Google, tulia tu, usiwe na wasiwasi.
Sinaingia kwa Biblia pia naingia kwa Marko.
Hamna shida. Haya, 3:11.
Mbona mko na wasiwasi nikikuku?
Haya.
Usikonde, usikonde. Na pepo wachafu
Na pepo wachafu kila walipomuona
kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ala, kumbe mapepo wachafu wanaamini Yesu ni mwana wa nani? Hii maiki ifanye kazi ama imekwisha? Mapepo wachafu katika Biblia, wale wachafu wanaamini Yesu mwana wa nani?
Ehe. Wa Mungu?
Asante. Mkristo ambaye ameamini ukweli anaamini Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu?
So pepo wachafu na Mkristo imani yao mo?
Ngoja.
Najua mimi nataka tuende tu polepole kwa sababu nataka tuelewane.
Kidogo kidogo.
Haya, kidogo tu.
Ya. Wakati umesema eti sisi wa Kristo imani yetu na mapepo hakuna tofauti, eti iko sawa kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu.
Sijasema hivyo.
Umesema hivyo?
Nimesema hivi, usiniweke maneno kwa mdomo. Nimesema Wakristo wengi wanaamini Yesu ni mtoto wa nani? Hii maiki ifanye ama hii maiki imeharibika. Wakristo wengi wanaamini, ikiwemo wewe mmoja wao, wanaamini Yesu mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Nao mapepo wachafu wana imani Yesu mtoto wa nani?
Wa Mungu.
So wewe na pepo wachafu imani yenu ni ngapi?
Unaona sasa?
Si ni moja?
Hapana.
Kwani ni mbili?
Ngoja kidogo, kidogo. Hapa imesemekana ni majini. Sawa? Kuna tofauti ya jini na pepo. Sawa?
Asante. Hebu nipe tofauti ya majini na pepo. Pepo ni nini? Jini ni nini?
Soma hiyo Quran. Turudi kwa Quran.
Mapepo ni nini? Jini ni nini? Hebu nipatie.
Turudi kwa hiyo Quran 46:29. Soma bwana, nini mwalimu?
Ngapi? Nataka ngapi?
Nimesema 20 46:29 Quran.
Nataka uniambie hawa mapepo wachafu ni kina nani? Tulieni tu, mwenye ako na swali huyu kwanza ndio namleta hapa. Nikimalizana na huyu namlete kwa sababu naona pia naye ana pepo wa mahaba, tamleta hapa, ana jini wa mahaba. Tulia hapa usiende mbali.
Sorry.
Usiondoke na hii aproni yako hii hapa. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an, basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
Aya, soma sasa, malizia 30.
Tulia.
Ndio sasa kidonda itoe uzaa.
Wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake.
Majini najua kitabu ya Musa,
Bas kabisa usiwe na wasiwasi, tulia hapa. Kwani unadhani majini hawamjui Musa? Wanamjua vizuri.
Wanamjua sana.
Wanajua Yesu, wanajua kila mtu kwa sababu ni viumbe wako.
lakini
Hata Adamu wanamjua sana.
Wanasema tulisikia kitabu kilichoteremka baada ya hii ambao ni kitabu cha Musa, so walisikiza.
hawaendani.
Hoja yako sijui kubwa ni gani? Kwa sababu nimepata hawa mapepo wachafu. Hebu tueleze ni kina nani hawa? Ni binadamu ama ni? Kwa sababu kila Sunday pepo toka in the name of Jesus. Hawa pepo wachafu mnatoa ni kina nani?
Sasa Mimi labda unasikianga kwingine pepo toka, lakini sio unasikianga kila kona pepo toka.
Oh, so hiyo ni uongo. Ukiona mtu anasema pepo toka ni uongo.
Si uongo mwalimu, usitazi.
Oh, hii pepo ni nini? Ndio nataka ni elimu, tunaelimishana hapa. Kuna Wakristo wengi. Mimi nimekueleza hapa katika Qur'ani, ni kweli walikuja wakahudhuria wakasikiza, kwa sababu ni maneno tunaelezwa. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu, wala sisi ushirikiano na jini hatujui, hatuna, kwa sababu wao wako katika ulimwengu wao, sisi tuko ulimwengu wetu. Wao wana mambo yao, sisi tuna mambo yetu, wala hatushirikiani.
Sasa ndio hii. Ndio hii.
Tatizo yako ni gani haswa? Kwa sababu naona kuna hawa pepo wachafu. Hawa pepo wachafu kina nani?
Hiyo Mark 3:10, anzia 10.
Haya.
Ndio sasa kidonde toe usa.
3:10.
Yeah.
Mdogo wangu huyu.
Twende kazi baba.
3:10 Marko
3:10 ya. Kuanzia hiyo 10 ndio tujue.
inasema, maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wewe ndiwe mwana wa Mungu au ni nani wanasema?
Mapepo wachafu.
Sio majini.
Pepo wachafu. Ndio nikauliza ina humble way, sina shida.
Walimusi, hebu endelea.
Ina humble way, sina hata shida.
Nataka
Nimeuliza hawa pepo wachafu ni nani?
wewe unaweza kosa kuwa na shida, lakini kuna mtu hapa kona shida.
Ina humble way. Ndio nataka nijue hawa pepo wachafu kama sio majini ni nani hawa pepo wachafu, ili tuwajue.
Anataka kujua.
Kumbe kuna pepo wachafu waliumbwa kando na kuna majini na kuna vinginevyo.
Kwa sababu ananukuu maneno yako, anasema ya kwamba majini na roho mchafu ni tofauti.
Ndio nataka nijue.
Sasa swali langu limekuwa hivi.
Kwa sababu kabla hujauliza pepo wachafu kina nani?
Si ndio naleta hapo sasa. Swali langu limekuwa hivi. Kwenye 46:29 hiyo Quran, mambo na majini inakuja kusikiza Quran. Aya, alafu hapa inasema nini? Mapepo ilikiri, ikanyenyekea, ikaanguka chini. Inataka kutoka. Mbona majini?
Kutoka wapi?
Hapa haijasema inatoka.
Kutoka wapi?
Hapa imesema ya kutoka utalete.
Tulete hiyo aya kutoka.
Nimeuliza hii. Unajua hii ya majini tumemalizana. Uliniuliza haya majini yalisikiza, nikakwambia ni kweli amesikiza Qur'ani, ndio tumeelezwa. Sijaona shida yote kusikiza. Tena wanasema tumesikia kitabu kabla ya hii Qur'ani, kitabu cha Nabii Musa alayhi salam. Shida iko wapi? Hivi wewe unataka kuwawekea viumbe limit wasifanye? Ama wewe umewaumba? Wale wameumbwa na Mungu. Sasa kusikiza, wamesikiza, shida iko wapi wakisikiza?
Kuna mahali kwa Biblia imeandikwa
Ama kuna mahali imeambiwa majini hawafai kusikiza maneno ya Mungu? Kuna andiko yote?
Na hata baada ya kumuita Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu aliwaita hawa.
Nataka niende naye pole pole.
pale, naongea na mtu mmoja.
Haina shida, ndio nataka nimalizane na wewe.
Uko mzee anaongea, huyu msomaji anaongea.
Maanake swali yako ndogo, hana shida, hata nimemwambia nyamaze. Shida yako haswa ni gani sasa?
Nimetulia mimi.
Hebu karibia hapa kwanza nimalizane nawe, kwa sababu nitakupatia.
Shida yangu.
Paulo kwanza alikuwa na shetani, ndio alikuwa anamuongoza. Mwalimu wako nitakuonyesha katika Biblia ni shetani ndio anawafunza. Nitakuonyesha leo leo. Nitakuonyesha kanisani kuna bwana mkubwa. Na ndio unaona mnawatoa hawaishi.
Kila siku
Nitakuonyesha leo leo, siendi mbali. Na utoki hapa mpaka yote nipasue barika.
Sasa swali langu limekuwa hivi. Kwenye Biblia mbona hakuna mahali imeandikwa majini ilikuja ikasikiza Biblia alafu mwishowe ikakubalika?
Wala katika Biblia hakuna mahali imeandikwa kuna kitabu kiliitwa Biblia, hakuna. Hiyo ni wewe unaweka kwa mdomo. Katika hakuna kitabu kilichoitwa Biblia na hakuna binadamu yoyote aliyesikiza Biblia, hakuna. Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, inatokana na neno la Kibrania Biblos, maana yake Greek word, maana yake Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Sasa utasemaje mtu alisikiza mkusanyiko wa vitabu? Ndio majini yamesema tulisikia kitabu cha Musa. Kitabu cha Musa kinaitwa Taurati. Taurati imetajwa ndani ya Biblia ndani na imetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa mfano Malaki 1:4, alafu wewe unitolee andiko moja inataja Biblia. 1:4 Malaki. Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu kaka.
1:4 Malaki.
1:4 Malaki.
1:4 Malaki nasema mwalimu.
Ama 4:4 Malaki.
4:4 mwalimu.
4:4 Malaki.
4:4 nasema ikumbukeni Torati ya Musa.
Sikiza, ikumbukeni Taurati ya Musa, maana yake Musa kapewa kitabu kinaitwa Taurati. Sasa wapi Biblia inatajwa ndani ya Biblia? Hakuna. Biblia maana yake ni hii cover.
Hebu endelea kusoma hiyo verse, malizia.
Malizia, ikumbukeni Taurati ya Musa.
Ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote. Naam, amri na hukumu. Angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana.
Basi kuna ingine anataka.
Hapana.
Si nimekueleza ndani ya Biblia kunatajwa Taurati. Ukienda kwa Qur'ani kunatajwa Taurati. Wapi Biblia inatajwa ndani? Hakuna. Biblia ni cover. Sawa. Sasa unaniambiaje mtu alisikiza cover? Biblia ni cover kwa sababu inaambiwa ni mkusanyiko wa vitabu. Hakuna nabii aliyepewa Biblia. Sasa wangesikiza na hakuna nabii aliyepewa Biblia.
Na mbona huwa utaji cover?
Ukitoa makaratasi Biblia imeisha.
Unasema Biblia.
Nasema Biblia kwa sababu ukisoma hapa inasema Biblia, ukiingia ndani ya isemi nasemanga Isaya, sisemi Biblia ndani, nasemanga Isaya. Hata saa hii nimesema Marko.
Hata Qurani pia kuna mahali inasema Muhammad Allah sijui nini.
Ndani ya Qur'ani inasemaje? 15:9 Qur'ani. Tulia hapa.
Twende kazi baba.
Uende mahali 15:9 Qur'ani.
Twende.
Ndani ya Qur'ani.
15.
15:9.
Ndani ya Qur'ani inataja Qur'ani. 15:9 Qur'ani.
Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya. Hii Qur'ani.
Yaani hii Qur'ani inataja ndani yake inataja Qur'ani.
Hapana, haijasema hii Qurani.
Inasemaje?
Imesema niko nayo pia hapa. Hakika sisi ndio tuliteremsha ukumbusho huu na hakika sisi ndio tutakao ulinda. Hivyo ndio iko. Sio hii Qurani.
Goja.
Sasa wewe msomaji umeongeza yako.
Goja. Goja kidogo, goja kidogo.
Ameongeza hii Qurani.
Goja kidogo. Hata muache. Nataka niende na yeye kwa tafsiri yake, wala hata sitaki nimpeleke mbali.
Hivyo hivyo.
Sasa inaonekana wewe unatumia hii ya Google sana, si ndio?
Google hapana, si maneno si ni moja jameni.
Maneno sio moja, hii ni Google.
Kwa nini?
Aya, nifungulie 2:97 kwa hiyo yako tuone.
297.
Tuone hiyo yako ya Google hiyo.
Sawa.
Ziko hapa mingi.
97. 297.
Mbona haya nyingi tu?
97 sio?
Kuna 51, ziko nyingi zimejaa.
Iko. Nisome? Inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an moyoni mwako.
Aliyeteremsha nini?
Qur'an.
So Qur'ani imetajwa ndani ya nini?
Aliyekuwa adui wa nani?
Tulia. Tunaangalia kama imetajwa.
Adui.
Kaka usirukaruke. Tulikuwa tunaangalia kama Qur'ani imetajwa ndani, ukasema huyu kaongeza, nikakutolea usome katika uliokuja nayo kama inataja Qur'ani ndani.
Si kuruka, tuko kwa neno. Mwenyewe kanituma.
Hatukuwa mwenye kuteremsha, usiongeze swali ya mwenye kuteremsha, tulimalizana na ukauliza na nikakujibu.
Sasa hapo ndio umetaka
So usirudi tena nyuma, tunaenda mbele.
mwenyewe umerudi nyuma kuchafua maji. Ndio hiyo sasa.
We maswali imeisha, naona hivyo.
Hapana.
Naona imeisha maswali yake naona imeisha, lakini anajaribu kuweka weka tu mambo ambayo hakuna, kwa sababu ukweli ukikuja ndo hivyo.
Uliza swali. Uliza swali yako. Hakuna kuweka.
Na mimi naona wewe uko na jini ya mahaba wewe. Jini ile uko nayo ni ya mahaba.
Unaona sasa
Unatakiwa upigwe rukia, unatakiwa upigwe rukia.
iko wapi hiyo jini?
Huyu itabidi umpige rukia.
Hiyo jini iko wapi?
Wewe kupigwa rukia muhimu, rukia muhimu.
12:7 kwanza, Wakorinto wa kwanza, nimalizae naye nichukue maswali mengine. Maana naona anaelewa sasa.
12:7 Korintho.
12:7. Ungenitolea mahali popo, alijua nakuja kumuuliza wapi ndani ya Biblia imetaja Biblia, akajua hapa lazima atafute kamlango kakwepa. Lakini kakangu naona anajaribu kufanya research. Lakini unapofanya research jaribu ya kuelewa, sio ya kupinga. Utakuja kuelimika. Sikiza habari.
Inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Paulo anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Kwa wingi wa mafunuo hayo
nalipewa mwiba katika mwili,
nimepewa mwiba katika mwili.
mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Malizia. Hey. So Paulo anatuambia amefanywa mjumbe wa nani?
Lakini hebu rudia, kuna watu
Rudia andiko. Rudia andiko, na kama mtu ana swali atakuja.
Sikilizeni kwa makini mlioko hapo nyuma.
Rudia vizuri Kiswahili.
ni Wakorintho wa kwanza.
Na makusudi nisipate wa pili.
Oh.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Wa pili. Tulia kwanza afungue hii yake ya Google.
Haya, fungua kwanza.
Wa pili 12.
Nataka nimpeleke pole pole.
Sawa, twende kazi.
Hata ukitaka utasoma yako.
Au tusome yako hii.
Haina shida, ni moja tu baba.
12:7 inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Inasemaje?
Simesema vile umesikia. Tena ameambiwa tena ananiuliza.
Paulo anasema kwa wingi wa hao mafunuo Alipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa nani?
Imesema. Alipewa na nani?
Sijui, labda unieleze, kwa sababu yeye anasema ukweli ama uongo. Yeye anasema katika mwili wake amepewa mwiba, mjumbe wa nani?
Sema tu
Hebu anzia 6 ndio tupate mlango wa ile 7.
Hata ianzwe moja, wewe anza yenye unataka harafa harafa.
au tuanze 7, tuanze moja.
Mwambie yenye nataka, hata akitaka moja
Anzia 6.
Ukitaka moja tunaanzia hapo.
mwanzie.
Hapana, saa inaenda, saa inaenda.
Huwezi ruka.
Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu anihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo. Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani,
Haya, maliza 8.
Maliza.
ili nipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
8. Malizia 8.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Kinitoke. Lakini ukienda 19 anasema nini?
Kitu gani hicho?
Kwa neema yake afanya nini? Yanitosha.
Hakuna shida.
Yes.
So katika mwili wake alipewa mwiba awe mjumbe wa nani? Ndio anaomba ala kala, angalieni huyo kaka.
Lakini hapana. Sio mjumbe wa shetani. Kila kitu aliwekwa ndani ndio shetani.
Sio mimi nimeandika na kile kitu aliwekwa.
Asikuwe mjumbe, ni kitu kiliwekwa.
Asante. Goja.
Sawa.
Ndio anaomba ili kile kitu kimto.
Sema tu, sione haya mdogo wangu.
Mimi naona anakwama.
Unajua hakuna kukwama.
Haya. Karibu kaka.
Hakuna swali lingine.
Karibu kaka. Unajua naona unaruka na huwezi ruka. Karibu kaka. Na leo mmekuja na makaratasi.
Haina shida. Haina shida.
Aya, sawa, wanakuita nani?
Kwanza mi naitwa Julius.
Julius. Asante. Mkristo, Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Asante. Injika swali yako nisikie.
Mnakubaliana na mimi kwamba dini ni njia?
Nakubaliana na wewe, dini ni njia.
Yeah.
Sijui vizuri kwa sababu sisi tumeambiwa Uislamu ndio njia. 626 Qur'an.
Yeah.
Hiyo njia tusatajiwa ni Uislamu.
Sawa sawa, haina shida.
626 Qur'an.
626 Al-Karim.
Na sio kila njia ni dini, hapana.
Ngoja ngoja.
Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sio kila dini ni njia. Uislamu peke yake ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, ndio dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Hakuna dini nyingine duniani ambayo imesemekana ni njia.
Asante, asante. Asante, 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 asante. Asante. Hebu tupate Proverbs 12:15.
Haya. Proverb.
Proverb ndio methali.
Mithali.
Ngapi?
12:15.
12:15.
12:15 Methali inasema njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe.
Mnasikia? Njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake yeye mwenyewe. Hebu tupate kuwa mojawapo ya hizo njia zilizonyooka machoni pake.
We tulia, usiende mbio. Usiende mbio kaka.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Nisikize, nisikize.
Tulia.
Ngoja nimalize hoja yangu.
Goja. Sasa utamalizaje hoja yako hujatueleza? Imesema njia ya mpumbavu na Yesu ni njia. Yesu ni mpumbavu?
Ngoja, ngoja. Sasa ni njia ya mpumbavu inayonyooka machoni pake. Tutakuja kumjua mpumbavu ni upi nikiendelea na hoja zangu.
Goja kwanza. Hii njia ya huyu mpumbavu iliyonyooka. Huyu mpumbavu ni Yesu ama ni nani ama ni wewe?
Ngoja, sasa nilikuwa namalizia hoja yangu, ngoja nimalizie
Leta.
Haya, malizia.
hoja yangu. Hebu tupate mojawapo ya hizo njia na niwaeleze moja ni Uislamu kutoka andiko la Quran.
Nataka kwanza hii ya mpumbavu hii tuipate hii kwanza, kwa sababu Yesu pia anasema mimi Yesu ni njia.
Tupate hiyo hoja, bado sijafika hapo.
Asiwe Yesu ndio unakuja kumtukana ni mpumbavu. Sasa utueleze huyu ya mpumbavu ni gani?
Sijafika. Hiyo ni baadaye. Hiyo ni baadaye. Hiyo ni baadaye.
Fafanue kidogo.
Tufafanulie hii kidogo. Huwezi toa andiko ukaiacha. Hii ya mpumbavu ni gani?
Njia ya mpumbavu hiyo ni hiyo, najibu ile hoja ya imenyooka. Mahali umenisomea ukasema Uislamu ni njia iliyonyooka.
Ile imetaja Uislamu ni njia iliyonyooka.
Hiyo ni kukuele.
Hii nayo imesema njia ya mpumbavu. Huyu mpumbavu kwanza ni nani? Ni Yesu au nani? Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia. Na hii hajasema
Sasa siungoje sasa nijibu na andiko lililo kwa Proverbs 19.
Proverbs 16:25.
Haya, 16:25. Tusikie huyo mpumbavu nani? Sidandie maandiko kama gari ya nini.
16:25. Na wamekuandikia vibaya hawa. Inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Aha.
Aha.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Hebu hizo njia tu za mauti tuzipate Quran 1971. Sura Mariam, Sura Mariam.
Mwenyezi Mungu tukufu anasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni
Nyinyi Waislamu sasa.
Wewe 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 wewe, tulia, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Wale wepi kaandikiwa Qurani sijibiwa.
Ngoja kidogo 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 kidogo, tulia.
Wepi kaandikiwa Qurani, si ni Waislamu?
Kwanza hapa usiongeze. Hakuna mahali imesema Qur'ani imeandikiwa tu Waislamu. Hebu soma wewe mwenyewe, usiongeze kaka.
Wale mliletewa,
Walio
wale mnaoamini hiki kitabu ndio nyinyi mmeandikiwa.
tulia, tulia tulia kaka, tulia, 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 tulia.
Maliza, maliza, maliza. Maliza, maliza.
Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Jajazwa? Hapana.
Ukishafanya dhambi umekuwa mpumbavu katika Biblia.
haya maandiko
Hebu soma hiyo Qur'an na urudie vizuri na usiongeze Qur'ani 19.
Tusikie sasa hiyo Waislamu wale mmeandikiwa. Ile soma maliza basi, soma
Hakuna mahali imetaja Waislamu, usiongeze.
Qur'ani ni
Rudia.
malize, soma.
hakuna.
Wewe tumeenda madarasa, wewe hujafika madarasa, hujui hata yeye abe, alafu kuja utuambie.
Qur'ani ni ya kila mtu.
Rudia.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Imesema wala hakuna yoyote katika nyinyi, usiongeze chochote katika Qur'ani.
Maliza, maliza.
Aha.
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, ni
Ila teremka.
Wepi yao?
mjibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ehe. Ehe.
Teremka.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Wepi yao?
Teremka.
na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Kabisa wale wanaopiga magoti kina nani?
Hao ni Wakristo sasa.
So watabaki wapi?
Hao sasa watakuwa wa Mungu. Ile iko wale
Asante.
Watabaki motoni.
walioandikiwa hii Qur'an.
Tulia kidogo, tulia. Huyu kijana mzuri sana huyu, tena kijana mzuri sana huyu.
Ni mzuri, yuko sawa huyu.
Na lau
Twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele.
time nao naambiwa time nayo imekimbia.